Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametuwezesha kwamba tuko hapa katika zoezi hili la uchangiaji wa damu. Lakini niwashukuru sana waandalizi ambao wameandaa zoezi hili kwa maana ya UMAIF, umoja huu wa kina mama wa Kiislamu Tanzania, ambao katika kuadhimisha miaka 10 ya kuhifadhi Qur'ani wameona kwamba wafanye na jambo la kiutu, jambo la kibinadamu la kuchangia damu. Kwa hiyo nawashukuru sana UMAIF, lakini pia nawashukuru sana JAI ambao wamekuwa ni wadau wa siku zote katika uchangiaji wa swala zima la damu. Kitu kikubwa ambacho ninachoweza kusema kwamba kuchangia damu ni ibada, ni ibada kubwa ambayo Uislamu na naamini dini zote zinahimiza watu kufanya mambo mema, na kuchangia damu ni katika mambo mema, ni katika mambo ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Nitoe wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Wanaohitaji damu ni wengi sana. Kuna wanaopata ajali, kuna wazazi wako, kina mama ambao ni waathirika zaidi sana katika zoezi la hitajio la damu. Kwa hiyo kadri unavyochangia damu maana yake unaokoa maisha. Na kauli mbiu ya serikali yetu inasema kwamba changia damu okoa maisha. Kwa hiyo tunapochangia damu tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo taasisi zote za dini zote ni vyema wakaona kwamba wanafanya mambo ya namna hii ili kuisaidia serikali yetu, lakini kusaidia kitengo cha damu salama ambacho bado benki yake inahitajia sana damu. Kwa hiyo wewe Mtanzania, ona umuhimu wa kufanya jambo hili, ukachangia damu ili kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Na damu haina imani, damu haina dini. Damu yako itamsaidia mwanadamu yoyote ambaye anayehitaji. Kwa hiyo tuchangie damu na zikawasaidie watu wa dini zote, wa kabila zote, wa jinsia zote, na kufanya hivyo ni ibada. Kwa hiyo tusaidiane katika mambo mema na ya uchamungu, na katika jumla ya mambo mema na ya uchamungu ni zoezi hili la kuchangia damu salama. Na sisi kama viongozi wa dini ni vyema tukawa mstari wa mbele. Tukiwa mstari wa mbele na wananchi wataona kwamba kweli kuchangia damu ni ibada, kuchangia damu kuna thawabu, kuokoa maisha. Na Mwenyezi Mungu huwa anahitaji sababu. Yeye ndiye anayetawalia maisha ya kila mtu, lakini sababu ni lazima ziwepo. Kwamba mwanadamu anapohitaji kuchangiwa damu, basi damu hiyo iwepo ili kuokoa maisha yake. Kwa jambo hili mimi nawashukuru sana JAI na UMAIF kwa ushirikiano huu ambao walioufanya leo, na niwashukuru pia waliojitokeza, wengi waliojitokeza katika kuchangia, lakini niwashukuru sana hospitali ya Amana na watendaji wote wa taasisi hii ya damu salama kwa kazi ambazo wanazofanya kushirikiana na asasi zetu mbalimbali ili kuona kwamba wanaokoa maisha ya Mtanzania.
Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, katibu mkuu wa UMAIF, yaani Ummul Mu'minin Aisha Foundation. Tuko hapa leo katika viwanja hivi vya Masjidi Makukula. Lengo na madhumuni ni kuchangia damu kwa ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanawake Tanzania yanayoandaliwa na Ummul Mu'minin Aisha Foundation UMAIF. Tumeshirikiana na ndugu zetu wa JAI katika zoezi hili la kuchangia damu. Kama nilivyosema, ni shamra shamra ama kuelekea kilele cha mashindano, ambayo mashindano haya yanatarajiwa kuwa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 8 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Posta, kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo ni washukuru sana ndugu zetu wa JAI kwa ushiriki mwema na ndugu zetu wa mpango wa taifa wa damu salama ambao wao toka jana tulikuwepo hapa, na walilahi alhamdu jana tumeweza kukusanya uniti 36, na leo hii tunaendelea na zoezi hili mpaka saa 12 jioni kuona jinsi gani tutapata uniti ngapi katika zoezi letu hili, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake Tanzania.
Kwa jina naitwa Sadi Ahmed Salim, katibu mkuu JAI Taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari kutoka katika taasisi mbalimbali, Kwa hakika siku ya leo kwetu ni siku muhimu sana. Tunamshukuru sana kiongozi wetu Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Kwa kweli uwepo wake umetupa sisi hamasa kubwa sana ya kuona jambo letu limeeleweka na litakuwa limefikia pale tunapopahitajia. Lakini ndugu zangu, kiukweli kabisa suala la damu sio suala jepesi kama tunavyoliona. Binadamu wamechanganyikiwa sana na kuona damu kila mara, kila baada ya muda tunaona mikusanyiko, mitiririko mbalimbali ya damu, hisia zinakuja kwamba labda damu hiyo sawa na binadamu. Hapana, damu ya binadamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mengi yamezungumzwa, lakini ufupi wa kusema ni kwamba kila mmoja wetu atenge muda, ahakikishe kwamba ameshiriki katika mazoezi kama haya ya kuchangia damu, kwani damu ni sehemu ya uhai wa mwanadamu. Ukichangia damu manake umeingia katika harakati ya kuokoa maisha ya binadamu. Niwaombeni sana tena sana, kila mmoja ashiriki vizuri. Pia tunamshukuru tena kiongozi wetu ambaye kwa kweli ametusapoti maeneo mengi. Bahati nzuri pia ni mlezi wa taasisi ya JAI. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi niseme kwa niaba ya wananchi wote ambao wanatuona kwa sasa, wanatusikiliza, naomba sana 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 sauti yako itumike ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa tayari kuchangia damu. Jamani, wanapoteza au tunapoteza kwa kiwango kikubwa sana, hasa upande wa kina mama. Hebu chukulia kila baada ya dakika 20 mtu mmoja anapoteza maisha kwa ajili ya kukosa damu. Wewe unalichukuliaje jambo hilo? Mimi nipo tayari kuchangia damu. Wewe je, upo tayari? Changia damu, okoa maisha. Hakika ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Mungu.
Sofiani Mrisho Mndolwa ni afisa uhusiano hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Nichukue nafasi hii kulizungumza swala zima linalohusiana na uhitaji wa damu. Ifahamike kwamba sasa hivi tuna maelekezo ambayo hata juzi mlimsikia Mheshimiwa Waziri akielekeza kwamba hataki kusikia kutokuwepo kwa damu katika hospitali zetu, hususan hospitali za mikoa, na hizo hospitali sasa hivi zinajitegemea kwenye ukusanyaji wa damu. Niseme tu kwamba kwa Tanzania damu haijawahi kutosheleza kwa sababu kila siku tunavyozidi kwenda uhitaji wa damu unazidi kuongezeka. Mfano sisi Amana kwa siku tunatumia uniti 20 hadi 30 za damu. Kwa huku mtaani tunasema chupa. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana kwa sababu makundi yanazidi kuongezeka. Tuna makundi ambayo wenzetu wanaopata ajali hao wanapoteza damu nyingi na wanapofika hospitali lazima wawekewe. Lakini pia tuna watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa ule wa sickle cell ambao kila baada ya miezi wanahitajika sana kuongezewa damu. Lakini ukiangalia kama sisi Amana tunazalisha wamama wengi sana kwa siku, kuanzia wamama 30 hadi 40, na hawa wote kundi kubwa linahitaji damu, hasa wale wanaofanyiwa zile operation. Kwa hiyo uhitaji wa damu bado ni mkubwa, na sisi sasa hivi Amana tumeamua kuuza hii kazi kwa wenzetu wa JAI hapa Ilala. Imeonekana kwamba kwa tunafanya mazoezi, lakini kwa sababu wenyewe wameonyesha jitihada za kutafuta damu na tunafanya nao sana mazoezi, na nyinyi waandishi wa habari mnajua, mnakuja sana pale wakiandaa mazoezi yao. Kwa hiyo kupitia mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Amana tuliwaita JAI tukawauzia hili jambo kwamba wao sasa ndio watakuwa wanamenyana kutafuta damu kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi waendelee kuguswa kuchangia damu kwa sababu ni sehemu ya ibada, lakini pia ni ibada ambayo inaenda moja kwa moja kwenda kuokoa maisha ya mtu. Lakini pia ifahamike kwamba damu hii haiuzwi, lakini pia hakuna mti unaozalisha damu. Damu inatoka kwa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni vyema tukaguswa tukaweza kuchangia ili kwenda kuokoa maisha ya watu.
Kwa mimi nimeamua kuja kujitolea kama mchangiaji wa hiari kwa sababu kwanza nimetambua kwa kuna uhitaji wa kutosha, kwa sababu watu wengi wanahitaji damu katika mahospitali. Kwa kuligundua hilo nikaona nina sababu ya kimsingi, kama nina afya ambayo iko vizuri tu niwasaidie wengine kama ni sehemu ya utu. Na hii pia nahamasisha kwa wengine ambao wako wanaona wana sababu za kuchangia, wao wanajitahidi vya kutosha kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine wenye uhitaji.
Mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani. Nimehamasika baada ya kusikia tangazo kwamba kwa msikitini kwa Makukula kuna utoaji wa damu. Nimehamasika kama nikiwa dereva wa bodaboda, naona vijana wenzangu wanavyopata tabu mahospitalini na nini, uchangiaji wa damu. Nilivyosikia tangazo nikavutiwa, nikiwa kama kiongozi wa Mnyamani Jogging Pia nilijiimu asubuhi kuamka kukimbia mazoezi hapa na pale na kuja kujitolea damu hapa sehemu.
Kwanza awali ya yote tuwashukuru na tuwapongeze ndugu zetu wa Umaifa katika kuadhimisha maadhimisho ya miaka 10 ya kuadhimisha mashindano waliokuwa na ratibu ya usomaji wa Qur'ani kwa kina mama, kwa kuamua kufanya zoezi hili la kijamii kwa kushirikiana na ndugu zetu wa JAI. Wameamua kuendesha zoezi la watu mbalimbali kujitolea damu ikiwa ni sehemu yao ya kusapoti katika masuala ya kijamii au watu wote ambao wanahitaji damu wanapokwenda kupata huduma mbalimbali katika hospitali zetu. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa kata yetu ya Buguruni tuwashukuru na tuwapongeze sana viongozi wa Umaifa, lakini pia viongozi wa JAI kwa kuamua zoezi hili na shughuli hii kuifanyia ndani ya kata yetu ya Buguruni. Kwa hakika jambo hili limekuwa la faraja sana kwetu sisi wakazi wa kata ya Buguruni. Lakini pia niendelee kuwahimiza wananchi wa kata ya Buguruni na Watanzania kwa ujumla na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza siku ya tarehe 7 kwenye mashindano makubwa ya uhifadhi wa Qur'ani kwa akina mama watakaofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu JK Nyerere hapa Dar es